Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahitaji vijana wote waliofikia umri wa kwenda shule wawe shule, aidha shule ya msingi, shule ya sekondari, na wakifaulu sekondari waendelee na vyuo. Na hapendezwi kabisa na kusikia tabia ya watoto kukatishwa katishwa masomo. Na saizi tuna hatua kali ambazo tunazichukua kwa wazazi wanaokatisha watoto masomo. Kwa hatuna namna zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaofanya haya makubwa katika maeneo yetu. Hivi ninavyozungumza sasa katika halmashauri yangu ya wilaya Nsimbo, tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa vingine vipya 27. Tarehe 2 mwezi huu wa 10 tumepokea shilingi milioni 540 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa vipya kwenye sekondari zetu za halmashauri ya Nsimbo. Na katika hivyo vyumba viwili vinajengwa kwenye sekondari yetu ya kata ya Ugala. Ugala oe! Kasisi vipi? Jamani, hivi bado tu hatuna furaha? Kwa sababu haya yote Mheshimiwa Rais anayafanya kuhakikisha kwamba sisi wananchi wake tunapata huduma ambayo inastaha. Na haya yote ni kwa ajili ya maandalizi ya vijana wetu ambao wamemaliza mtihani wa darasa la 7 watakayeingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu wana Ugala, niwaombe watoto wote watakayefaulu mtihani wa darasa la 7, hawa waliomaliza wote watakwenda sekondari na wote watakaa kwenye vyumba vya madarasa. Hakuna hata mmoja atakayekaa chini ya mti kwa sababu hakuna darasa. Pamoja na kushukuru kwamba tumepata fedha za Uviko, tukaeleza changamoto kata ya Ugala bado ni kubwa sana, watoto wanatoka mbali kufika sekondari. Tunaomba ikikupendeza tupate mabweni. Ndugu wananchi, leo ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais ametupa hiyo fedha. Tumeletewa shilingi milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili kwenye sekondari yetu ya Ugala. Bweni la watoto wa kiume, si itakuwa na la watoto wa kike, lakini ni mabweni mangapi? Mawili. Fedha tayari ipo kwenye akaunti yetu ya shule. Lakini hakuishia hapo, watoto wakikaa bweni, si kuna muda wa chakula eh? Wanakula wapi? Ameleta pia shilingi milioni 100 ya kujenga bwalo la chakula. Zimekuwa shilingi ngapi? Milioni 300 eh? Lakini haikuishia hapo, tuna walimu wetu hawana maeneo ya kuishi kwa maana ya nyumba. Akatoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Kwa Mheshimiwa Rais mpaka hivi ninavyozungumza ametoa shilingi milioni 350 kwenye sekondari yetu ya kata ya Ugala kwa ajili ya kuboresha huduma za watoto wetu pale.
Niwashukuru sana wananchi wa kijiji cha Kasisi, baba na mama wote nawashukuru sana ujio wenu hapa. Ina maana kwamba tukisema kwamba kuna mkutano, jamani, tuwe tunasogeleana, tunachukua mawili matatu kama haya. Ina maana kwamba yanayotendeka na wewe unayatambua, si kwamba wewe uko nyumbani tu. Walikuwa bayo yombagine. Sasa bayo yombagine nani atakwambia? Lazima na sisi hatukwambii. Kwa ndugu zanguni, tujitahidi kupeleka tofali pale kwenye jengo letu, tupeleke mawe kwenye jengo letu ili tuendelee na maendeleo.